Niko mama présidente tena fondatrice. Centre yangu jina yake Centre Orphelinat Lisanga ya Klisto.
Ah.
Nikaa mkomini ya Ngaba, barabara Lobo numero 19 bis.
Mm.
Niko na batoto sai 8. Niko na batoto mwanzo ya 0 mpaka 20 ans.
Mm.
Wanasoma, mingi bana bafia kwa universite, banamaliza masomo, banakosa ndio kazi.
Mm.
Naikaa nabo niko na badifficulté mingi, ngambo ya kula, ngambo ya kusomesha watoto na ngambo ya kuwatafutia kazi hakuna.
Mm.
Ndio naombaka sana ikali gouvernement yetu, ikali batu bali Mungu anabaletea mapendo ile bayue vile mama Monique niko naomba munisaidie kwa hii kazi hii niko nayo, batoto wale biko watoto wa Mungu.
Mm. Ndiyo. Mm. Okay.
Mimi kwa sababu mtumishi wa Mungu napenda mtu yule Mungu amtushe, angalia adresse ile, wakati atauliza ataona mama Monique na watoto wote.
Okay. Nasema adrese gani?
Adresse mimi nasema tu niko mkomini ya Ngaba, barabara Lobo numero 19 bis.
Okay. Na ulianza namna gani?
Kwanza ile kazi ile naenda kukanisa kurudia na kutanisha batoto 5 banikalia kwa mlango.
Mm.
Nikamwambia sema natoka wapi? Asa mama tuna nafasi ya kulala.
Mm.
Tunalalaka tu soko.
Mm.
Njoo tunakia tu kwako mama, tukufanyishia hata chakula tukule.
Mm.
Mungu akanitushia roho yangu, nikawa wanausha mali na bapikia chakula wanakula. Mimi sasa mwenye, oh mama tuweze kwenda. Tunakia tu kwako.
Mm.
Njoo mwanzo wa kazi yangu hiyo.
Na kutokea ile siku?
Tokea mwanzo ile siku, njoo madati kwa kichwa kuna niko ni madati kwa papier, njoo mimi na madati kwa kichwa mimi na saa mnihurumie tu.
Ah. Ah, ndio. Unasema miaka 23?
Na fanisi kama nafika le 16 na 2016 nafikisha 24 ans.
Ah. 24 ans. Ah.
24 ans kwa ile kazi.
Asante. Unaomba wakusaidie ngambo ya
Naomba mtu yote Mungu anamtushie roho yake, akuangalie Ngaba hapa barabara Lobo ndio 19 bis, takusema watoto iko atafuta mtu kaya tabachunga, na atabasomesa, na atawapatia kazi, na atabalisha.
watoto. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Asante, tunakushukuru.
Naleta Mungu asante sana.
Mm.
Na vile tunakuwa kuonana, sikukuwa na ile mawazo, lakini Mungu kwa mapendo yake anambia sema watoto wako watakuja, ndio tunaonana mie. Napikia Mungu merci, na nyinyi wote nyinyi mnakuja hapa nampikia merci sana.
Asante.